News. Now, the Kenya Power and Lighting Company has attributed the country's persistent power outages and rationing to a massive backlog of stalled and malfunctioning transformers, some of which have been lying idle for over a decade.
Consistent power outages and rationing, blame it on malfunctioning transformers. Not my words, but the admission of Kenya Power and Lighting Company. According to Ruiru Member of Parliament Simon King'ara, more than 10,000 faulty transformers have been abandoned at a site for 10 years, contributing significantly to Kenya's unreliable electricity supply.
Kumekuwa na changamoto ya transformers hapa nchini. Kuna watu wengi wanalia hakuna transformer, transformer imeharibika, transformer imekawia, transformer imeenda kutengenezwa haikuji, na tukaona kama kamati kutuje tujue ni nini hasa inaendelea kuhusu transformer. Lazima tutafute njia mwafaka ya kuona umeme umekuwa kwa watu au kwa wananchi.
KPLC's aging infrastructure has long been a source of concern for consumers and businesses who have endured frequent blackout and power rationing across the country.
Hizi zote zimechapakaa hapa ni zile transformers zimeharibika. Tunataka kujua kama zimekuwa zikidumu kulingana na muda wake, kwa mpango wa muda wake, kwa sababu inaweza kuwa transformer imenunuliwa leo, kesho ikaharibika. Na kwa sababu tumeitisha orodha na utaratibu ule umetumika kuzileta hapa, hatuwezi kusema kama ni zimetumika vibaya au zimetumika vizuri, kwa sababu itabidi tuangalie kwa rekodi yao. Zile transformers ziko hapa ni zaidi ya 10,000.
The company has faced mounting criticism over its inability to modernize the grid or deliver consistent power to homes and industries. In response to the crisis, parliamentarians have pledged to support the company in its effort to resolve the transformer issue and improve power distribution. This emerged as the government continued to explore strategies to reduce the cost of electricity for consumers as Kenya pushes for industrial growth and increased investing in renewable energy. The legislators noted that a stable and affordable electricity supply remain a key national priority. Auma Evans for KUTV, Nairobi.